Bi Yulanzale ananisaidia kwenye matangazo hayo kwa lugha ya ishara. Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Watu watano wamekufa maji katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos kutokana na mafuriko ya mto Athi. Huku hayo yakijiri, familia zaidi ya 60 zimeachwa bila makao katika eneo la Thika Mashariki. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatuanzishia taarifa zetu.
Hivi ndivyo hali ya uokoaji ilivyokuwa katika maeneo ya Thika Mashariki na vijiji vilivyoko kando kando mwa mto Athi. Helikopta ya polisi ikitumika kuwanusuru waathiriwa wa mafuriko.
Katika maboma kadhaa wa kadha hapa ni kwamba kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna watu wamekuwa affected. Magari za watu zimesombwa kama zile zilisombwa sana jana pale Southern Bypass.
Maji yote yanakuja hapa Ruai, na tangia jana hatujalala. Nafikiri hata ukiangalia umati ulio hapa hatujalala tangu jana.
Mvua inaendelea kunyesha kwa fujo ikisababisha vifo vya watu watano kutoka familia moja. Miili ya watu hao ilipatikana ikiwa imetapakaa eneo la Chokaa kwenye barabara ya Kangundo, kaunti ya Machakos.
Nimekuja kazi hapa asubuhi, nikitoka kwangu, nilipofika hapa nikapata watu wa security wakanielezea kuna mwili umeonekana hapa hivi karibu na ofisi, na nikaenda kuangalia nikaconfirm, nikapata kuna mwili hapo wa mtu umelala pale. Then nikaelezewa kuna mwili ingine like around 250 meters away ya watoto wawili, mama na mzee tena. Tumeconfirm iko pale, na pia tumeambiwa kuna mwili ingine pande ya juu huku, lakini ni nje ya hii farm.
On a Sunday kuna mtoto wetu alipotea na tukaambiwa na majirani alibebwa na maji on a Sunday, na huyu mtoto ako na miaka 10.
Barabara ya Makutano na Oldonyo Sapuk eneo la Thika Mashariki ikibomolewa na mafuriko na kutatiza shughuli za uchukuzi. Mafuriko hapa yakisababisha familia 61 kuachwa bila makao. Katika maeneo ya Nyanza hali haikuwa tofauti. Mvua nyingi inaendelea kunyesha ikiwatatiza wakazi wa Nyando katika kaunti ya Kisumu pamoja na kaunti ya Migori. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.